Vikao vya kamati ya maridhiano ya kitaifa inayojumuisha wajumbe wa upande wa serikali na mrengo wa upinzani vinaendelea katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Wiki hii wanapokea hoja za mashirika, asasi na watu binafsi kuhusu maswali mbalimbali yakiwepo ya sheria za uchaguzi. Tuungane na mwanahabari wetu Melita Oletenge akiwa Bomas atufahamisha hoja zinazowasilishwa leo.
Naam, barabara kabisa Nuru, ni kama ulivyosema, hii leo tumeshuhudia makundi tofauti ambayo yamefika hapa kuwasilisha hoja zao mbele ya kamati inayoongoza mazungumzo ya maridhiano ya kitaifa. Na baadhi ya makundi ambayo tuliweza kushuhudia hii leo ni pamoja na wataalam kutoka kaunti ya Wajir, hususan eneo bunge la Wajir Kusini, ambao katika kuwasilisha hoja zao waliweza kuzungumzia kile wanachodai kwamba ni kaunti ya Wajir kugawanywa mara mbili na kuwa na kaunti nyingine. Kwa hivyo wanataka kuongezwa kaunti nyingine, na pia wanasema kwamba hoja nyingine ni kutaka kuwa na maeneo bunge zaidi mbili ambayo wataweza kuongezwa katika shughuli hiyo ya mipaka ambayo tunatarajia kwamba IEBC baada ya kubuniwa basi shughuli hiyo inatarajiwa kukamilika mnamo mwaka 2024. Baada ya hapo basi wakaja makamishna kutoka IPOA ambao waliweza kuzungumza tu kwa mapana na marefu kuhusu masuala tofauti. Kumbuka kwamba katika matamshi yake Inspector Jenerali wa polisi Japheth Koome aliweza kuzungumza miezi michache iliyopita na kusema kwamba mrengo wa Azimio la Umoja ulikuwa unakodisha miili ili kuonyesha kwamba kuna watu ambao waliuliwa na maafisa wa polisi katika maandamano ambayo yalishuhudiwa. Kwa hivyo hilo ni hoja ambalo limeibuka hapa likiwa linaulizwa na viongozi wa mrengo wa Azimio ambao wako katika kamati hii wakiuliza, je, hilo ni kweli? Lakini makamishna ambao walifika hapa wameweza kukanusha hilo wakisema kwamba kuna malalamishi tayari ambayo yamewasilishwa kwa IPOA dhidi ya Inspector Jenerali Japheth Koome, na ni swala ambalo wanafuatilia kwa karibu zaidi. Pia tu wakielezea kwamba kuna changamoto ambazo huwa wanakumbana nazo katika shughuli ya kufanya uchunguzi, ikiwemo maabara ambayo wanasema kwamba maabara ambayo wanaangalia silaha ambazo zilitumika katika maandamano, wanasema kwamba maabara hiyo iko chini ya DCI, kwamba hiyo inawapa changamoto katika kuendeleza uchunguzi wao. Lakini baada ya hapo basi tumewashuhudia kundi la maendeleo ya wanawake likiongozwa na mwenyekiti Rahab Muya wakielezea mapendekezo yao, na wameweza kugusia tu kwa kifupi swala ambalo wamerejelea tu matamshi ya marehemu Wangari Maathai wakisema kwamba aliwahi kuwarai kwamba ni muhimu kuwa na afisi ya waziri mkuu ili kuleta amani na uwiano hapa nchini. Kwa hivyo ni swala tu ambalo wamegusia kwa kifupi, na kwa sasa tume ya NCIC sasa inawasilisha hoja zao, na bila shaka tutakuwa tunamakinika kusikia pia ni yepi ambayo watakuwa wanaelezea kuhusu mchakato mzima wa mazungumzo ya kuleta maridhiano nchini, na vile vile kumbuka kwamba kuna maswala tano ambayo yalikuwa yamewasilishwa na kamati hii kuwaruhusu Wakenya kuleta hoja zao ili kuhakikisha kwamba yote yanazingatiwa kabla ya maamuzi zaidi kutekelezwa na kamati hii. Nuru.
Na Melita atakuwa anaendelea kufuatilia vikao hivyo, mtazamaji, na atatujuza tu zaidi katika taarifa zetu za siku.